Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Habari mpendwa mtazamaji wa Star TV. Karibu tena katika mkutano wa Injili unaofanyika hapa mkoani Njombe, huku ukiongozwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Upo nasi hadi tamati. Mimi ni Anzenge Chikwanda nikiwa pamoja na
Na mimi ni Dickson Kanyika. Bila shaka nimekuwahi leo. Na mtazamaji, hujambo na karibu tafadhali. Huu ni mkutano wa Injili kama ambavyo mwenzangu Anze Chikwanda ameweza kutambulisha kwako. Nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kushiriki na sisi kuanzia hivi sasa mpaka pale tutakapofikia tamati. Kwa kuanza tu pengine Anze, kabla hatujaendelea, tujikumbushe mwaka jana tulikuwa na mambo mengi sana pia ambayo yaliweza kushuhudiwa katika mkutano huu, si ndivyo?
Naam,
Na kipindi kile tuliona ujumbe mkuu wa mkutano ambao ulifanyika ulikuwa ni nini?
ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu,
Naam, mtazamaji, uliweza kubarikiwa na uliweza pia kujifunza mengi katika mkutano huu ule, na mwaka huu basi utakwenda kujifunza mengi zaidi katika mkutano huu wa Injili ambao unafanyika hapa katika viwanja vya Gilgal Redemption Ark, ambapo ndipo makao makuu ya shirika la Gilgal Redemption Ark. Mkutano huu umebebwa na ujumbe mkuu unaokwenda kwa jina la Wito Wenye Baraka, Ufunuo
wa Yesu Kristo.
Naam, asante sana mtazamaji, karibu sana popote pale ulipo ukiendelea kutufuatilia. Una nafasi pia kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu ambayo ni Naam.
0628555097.
Unaweza ukarudia tena tafadhali.
0628555097.
Una nafasi pia kuichukua namba hiyo kwenye runinga yako, hapo chini utakuta namba hiyo ikiweza kupita, lakini pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ya Star TV Tanzania, Facebook, Instagram na vile vile Twitter, unaweza ukatufuatilia na ukapata kuyapata matangazo haya. Mimi ni Dickson Kanyika na mwenzangu ni Anze Chikwanda. Karibu sana mtazamaji popote pale ulipo ukiendelea kutufuatilia. Kwa kuanza kabisa pengine naomba kwa heshima kubwa na kwa makofi mazito wote kwa pamoja tuweze kupiga wakati mama yetu Lucy Chikwanda akiinuka kuja hapa mbele kwa ajili ya kutufungulia mkutano. Lakini baada ya kutufungulia mkutano, wimbo wa mkutano utaanza kuimbwa ambao utaimbwa na kwaya ya shule, lakini vile vile kwaya ya Gilgal itafuata hapa baada tu ya kufunguliwa. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni Anze Chikwanda. Karibu sana popote pale ulipo. Karibu mama wetu Lucy Chikwanda kwa ajili ya kutufungulia mkutano wetu.
Tuombe. Baba Mtakatifu, muumbaji na Mungu wetu, uketie mahali patakatifu, mahali pa juu mbinguni. Asante Baba kwa kutupatia nafasi nyingine kwa uweza na hekima itokayo juu. Kwa neema yako ya pekee Bwana, umetujalia tena kuweza kuwa na mkutano mwingine kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru Baba na tunasema asante kwa mapenzi yako makubwa. Nasi viumbe wako tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba utubariki. Bariki watazamaji wote wanaotazama ulimwenguni kote, Watanzania wote ukawabariki. Wanaposikiliza neno lako takatifu likaweze kuwainua na kuwabariki, likaweze kuwabadilisha na kuwasogeza karibu na msalaba wako. Tunakabidhi Watanzania wote mikononi mwako, na hata nchi zingine mbalimbali zinapotusikia neno lako Bwana, tunaomba ukaweze kuwabariki na kuwatia nguvu. Tunaomba ukawabadilishe, tukaachane na ulimwengu huu tukakufuate Mungu wetu. Ponya wagonjwa, ponya wahitaji, wasaidie na kuwatia nguvu wote wanaokuwa wanakuhitaji Yesu, ukaweze kuwasikia na kuwatendea sawa sawa na mapenzi yako. Mtumishi wako anapoenda kusimama mbele za watu wako kunena neno lako, hebu Mungu kamsafishe kwa kaa lako la moto, ili neno lako liweze kuwafikia watu mbalimbali wakaweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Iangaze vizuri, ina taa yangu ndogo ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mwangaza mzuri kama moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho wenye baraka ni Yesu. Mwangaza mzuri kama moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mungu Baba ametufunulia mambo yaja upesi, tena na nyakati hizi za mwisho ni siku za hatari. Ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele.
Bwana asifiwe sana. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Wote tuseme haleluya. Amen. Tukae, tukae. Karibuni sana kwenye mkutano wetu huu, mkutano wa pekee katika mwaka huu wa 2021. Karibuni sana. Nawakaribisha watazamaji wangu toka Kigoma, toka Mwanza, Arusha kule, na sehemu mbalimbali za dunia. Kwa kweli nasema kwamba mkutano huu ni wa pekee kama unavyosema wito wenye baraka. Haleluya. Wito wenye baraka. Na niwaambie jambo moja. Mwaka jana tulikuwa na mkutano huu wa pekee sana. Unasema ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Kwa kweli tulibarikiwa. Tulibarikiwa sana. Kipindi kibaya, kipindi cha ugonjwa wa corona, lakini nataka nikwambie Watanzania walibarikiwa na mkutano huo. Leo tunaanza huu mkutano, utakuwa takriban karibu miezi miwili, kila siku Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kupitia televisheni yetu ya Star TV na Star Religion, na pia utaweza kuangalia katika YouTube ambao ukifungua utapata kwenye Gilgal Mission, utapata mkutano wetu unavyoendelea. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Sasa ninawakaribisheni sana. Kwanza kabisa niseme Mungu ni mwema. Jamani, Mungu ni mwema. Ukweli kabisa. Nishukuru Mungu kutupa viongozi ambao wanamcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa niwakaribisheni wa Tanzania, Afrika Mashariki na watu wote mnaotufuatilia mahali na mahala katika mkutano huu ambao utakuwa unarushwa kila siku Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kuanzia saa 1 hadi saa 2 hapa katika ukumbi wa Gilgal Mission Njombe. Nawakaribisheni wote. Hebu fuatilia mahali popote pale, acha shughuli zako, acha makazi yako, njoo katika mkutano huu. Alika rafiki, jamaa, ndugu, mahali kokote pale mwalike ili aweze kuja kupokea mbaraka mkubwa unaotoka katika mkutano huu. Nataka niwaambie kwamba mkutano huu Mungu mwenyewe amekusudia Watanzania na wale wote wanaofuatilia wapate baraka za pekee sana. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Leo tuna somo linahusu kiini cha mkutano wenyewe, linahusu wito wenye baraka. Somo lenyewe linasema wito wenye baraka. Somo lenyewe. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wangu, niwaambie kwamba katika enzi zote tangu Mungu alipoiumba dunia hii, amemweka Adam na Eva katika bustani ya Eden. Daima Mungu ametuwazia yaliyo mema katika maisha yetu. Hakuna mahali popote Mungu amemwazia mwanadamu kilicho kibaya. Daima ameonyesha jambo lililo jema kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mungu alipomuumba Adam na Eva akamweka katika bustani ya Eden, na alipowekwa mahali pale, Shetani alikuja akamdanganya Adam na Eva, wakala lile tunda ambalo Mungu amekataa. Dhambi ikawa imeingia katika dunia yote. Shida zote tunazoziona katika ulimwengu huu ni kwa sababu ya tunda. Magonjwa, korona, shida, matatizo chungu mzima tunayoyapata katika ulimwengu huu ni kwa sababu mwanadamu alikula kile ambacho Mungu amekataa. Lakini niwaambie, huenda Mungu, ningelikuwa nafikiria mimi, huenda Mungu alipomuona Adam na Eva amekula lile tunda, basi angesema sasa mwanadamu nimemzila apotee milele, aangamie, asiwepo. Angeagiza malaika kufutilia mbali sura ya mwanadamu isiwepo, kwa sababu amevunja agizo ambalo Mungu amekataa. Lakini kitu cha ajabu, Mungu anakuja kama kawaida yake katika ile bustani ya Eden, anamwita Adam. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 3 pale mstari wa 9, anasema hivi: Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Sikiliza hayo maneno. Mungu ameona Adam ameanguka katika dhambi. Mungu ameona Adam amekula lile tunda ambalo amekataa. Ameasi sheria yake, ameasi maagizo yake. Mungu hakuzila, Mungu hakukata tamaa, bali anamwita Adam, Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Uko wapi? Lakini ukifuatilia yale maneno, Adamu anasema kwamba niko huku nimejificha kwa sababu niko uchi. Mungu anamwambia, kwa nini uko uchi? Umekula lile tunda ambalo mimi nimekataa. Lakini sauti kubwa, Mungu alimuita Adamu akasema, uko wapi? Uko wapi? Adamu anasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Wapendwa, dhambi inatutenga na Mungu. Dhambi inatengeneza ukuta, inaharibu mahusiano yetu na Mungu. Moja kwa moja, sisi kama wenye dhambi, sisi kama wakosefu, tunafika mahala tunanyong'onyea kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya dhambi tunanyong'onyea. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi ni mbaya, inatutenga na uso wa Mungu. Tunakuwa uchi. Tunaposema uchi, manake unakuwa uchi, aibu. Dhambi inaleta aibu, inaleta aibu kati ya wewe na Mungu, kati ya wewe na mwanadamu mwenzako. Dhambi ni mbaya. Ndio maana Adamu anasema tuko uchi. Mungu anasema umekula lile tunda, umeasi, umevunja sheria yangu, umefanya dhambi, ndio maana umekuwa uchi. Sasa nikwambie, upendo wa Mungu wa ajabu sana. Mungu pamoja na kumwona Adamu ameanguka katika dhambi na amekiri Adamu mwenyewe kwamba kweli mimi niko uchi, kweli mimi ni mwenye dhambi, kweli mimi ni mkosefu. Mungu alichokifanya alipomwona mwanadamu, unajua thamani yako we binadamu hakuna anayeweza kuijua isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Haleluya! Anayeweza kujua thamani ya mtu ni Mungu peke yake, hakuna mwingine. Mungu peke yake ndiye anayejua thamani ya mwanadamu. Mungu alipomwona Adamu amekula lile tunda, akasema Adam, uko wapi? Adamu akasema niko huku, niko uchi. Aibu, dhambi, uasi, ubaya yamemfanya Adamu yamtenge na Mungu wake. Lakini upendo wa Mungu wa ajabu sana. Mungu anafanya jambo la pekee katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 21. Katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 21 pale anasema nini? Mwanzo 3 mstari wa 21 anasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mungu kwa huruma zake, kwa wema wake, japokuwa mwanadamu huyo ameanguka katika dhambi, wapendwa wasikilizaji, wapendwa watazamaji, japokuwa mwanadamu huyo ameanguka katika dhambi, upendo wa Mungu wa ajabu. Unajua Adamu alijiona uko uchi. Sasa akatafuta majani ajivike. Majani yana nini? Mungu akamtafutia vazi zito la kusitiri mwili wake, vazi zito la kuhifadhi mwili wake, kuficha uchi wake, vazi la ngozi akamvika. Sasa hebu fikiria we mwenyewe wema wa Mungu jinsi ulivyo. Angalia jinsi wema wa Mungu ulivyo hivi. Mwanadamu yule yule aliasi, mwanadamu yule yule aliyevunja sheria ya Mungu, mwanadamu yule yule aliyemwacha Mungu, amedanganywa, ameingia katika hali mbaya, lakini bado Mungu hakukata tamaa wala hakuwa na haja ya kusema kwamba mwanadamu huyu aangamizwe. Badala yake upendo wa Mungu unamsukuma Anatafuta ngozi, anakwenda kumvika Adamu. Upendo wa ajabu, upendo wa ajabu wa kushangaza wa Mungu wetu, kumtafutia Adamu, kumtafutia mwanadamu vazi maalum. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ulioko katika ukumbi huko, naomba tupungiane, tupungiane. Haleluya, haleluya, haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya, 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 haleluya. Sasa tunaona upendo wa Mungu wa ajabu sana. Sisi kama wanadamu daima tunaanguka katika dhambi. Tunaingia katika mabaya, katika maovu, katika uasi. Mara ngapi tumeingia katika ulevi, katika umalaya, katika uaji, katika uasi, katika ufisadi. Tumefika mahala tunaona soni, tunaona aibu, tunakimbia kwenye uso wa Mungu. Lakini Mungu bado anatutafuta. Hiyo ndio wito wenye baraka. Mungu anatutafuta ili atubariki. Hata kama tumeingia katika dhambi, hata kama tumeingia katika mabaya, tumemwasi Mungu, lakini wapendwa watazamaji wangu, wapendwa wasikilizaji wangu, mahali kote mlipo, mtambue ya kwamba Mungu anatutafuta mahali popote tulipo ili atuvishe vazi, ili atuvishe vazi. Haijalishi wewe umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi wewe umemkosea Mungu kiasi gani, haijalishi wewe umeasi kiasi gani. Usiseme moyoni mwako kwamba jamani, mimi nimekuwa jambazi wa muda mrefu, mimi nimekuwa fisadi wa muda mrefu, mimi nimekuwa kahaba wa muda mrefu, mimi ni mtu mbaya, siendi kanisani, simwabudu Mungu. Lakini nataka nikwambie, Mungu wa mbinguni anakutafuta. Haleluya! Anakuuliza uko wapi? Uko wapi? Wewe sema kwamba mimi niko uchi. Alafu ukisema, ukiri kabisa kwamba mimi niko uchi, naomba msaada, Mungu anakuja, anakuvisha vazi. Naomba tusome tena katika kitabu chetu cha Ufunuo. Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 17 hadi wa 18 pale anasema hivi: kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Nakupa shauri. Yesu anasema, nakupa ushauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa safi. Haleluya! Upate kuwa safi, tena upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako, macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Sikiliza, Yesu anasema hivi, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, dawa ya macho na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Tuendelee. Kumbe hapa anaonyesha kwamba kumbe Yesu anasema usijiamini we mwanadamu, usijitegemee, usijiangalie kwamba mimi niko uchi, mimi niko uchi. Usijiangalie hivyo, na wala usijiamini kwamba nimetosheka, kwamba mimi nimetosheka kwa kila jambo. Hapana. Mungu anayeona moyoni mwako anasema wewe ni maskini, Wewe ni maskini, njoo kwangu nikupe utajiri, nikupe utajiri, nikupe dhahabu safi, nikupe vazi upate kuvikwa ili uweze kuficha uchi wako. Lakini haya maneno yana maana makubwa sana. Dhahabu safi ni nini? Na mavazi yanayozungumzwa ni nini? Katika kitabu cha Mithali 8 mstari wa 10, alafu Mithali 8 mstari wa 4, 10, 17, 21, pale tunapata wito wenye baraka. Anasema hivi katika mstari wa 4, Mithali 8 mstari wa 4, tunapofungua Biblia zetu, Mithali 8 mstari wa 4, anasema enyi watu, nawaita nyinyi na sauti yangu ni kwa wanadamu. Mungu anatuita sisi wanadamu wote, kila mahala, kila sehemu. Anakuita wewe pale ulipo na familia yako, anakuita wewe mahali pote ulipo pale Kigoma. Anakuita, anasema enyi watu, nawaita nyinyi na sauti yangu ni kwa wanadamu. Mstari wa 10, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Katika mstari wa 17 anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Mstari wa 20, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Haleluya! Haya maneno huyu Suleiman anaandika, anasema nikurithishe mali idumuyo. Mpendwa mtazamaji wangu, Yesu anaposema wewe ni maskini, ni kwa sababu gani? Hujui neno lake, hujui maarifa yaliyofichika katika maandiko matakatifu, hujui. Sasa anakuhitaji wewe mwanadamu ambaye umeasi, dhambi imetawala moyoni mwako, katika akili zako, anakuita, anasema njoo kwangu nikupatie dhahabu iliyo safi, nikupatie maarifa, nikupatie utajiri unaodumu milele. Haleluya! Utajiri wa uzima wa milele, utajiri wa kweli, utajiri ambao utakufanya wewe uishi kwa mbaraka mkubwa hapa duniani na huko mbinguni. Upendo wa Mungu wa ajabu, wito wenye baraka. Daima Mungu katika enzi zote amewaita watu wake, amewaita kila taifa, kila lugha na kila jamaa, kwamba waje kwake, wasijiamini, wasijitenge naye, kwa sababu yeye ni Mungu wao. Ni kweli, huyu ni Mungu wetu, ndiye aliyetuumba, ndiye aliyetuweka katika dunia hii. Huyo ndiye anayetufahamu sisi vizuri. Ni nani anayekupenda? Ni nani anayekujali? Ni nani anayeweza kukuangalia kwa jicho la huruma na la upendo? Ni Mungu peke yake, ni Yesu peke yake. Huyo ndiye peke yake anayeweza kukujali. Hata kama umetanga mbali na yeye, hata kama umemwacha kiasi gani, hata kama umetenda mabaya kiasi gani, Mungu huyu, Yesu huyu anaita watu wake. Haleluya! Anaita watu wake, anawatafuta watu wake, anawaangalia kila sehemu kwa moyo wa huruma. Wewe mwenye dhambi, Yesu anakuangalia kwa moyo wa huruma, anakuita, anasema mwanangu, wewe ni maskini, wewe ni masikini, uko uchi, njoo kwangu, nitakupa vazi, nitakupa utajiri unaodumu milele. Hiyo ni sauti ya Yesu inayomwita kila mtu, kila mtu inamwita.
Pendwa mtazamaji wangu, kama moto yetu inavyozungumza kwamba wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Yesu amejidhihirisha kwa wanadamu katika nyanja mbalimbali. Una habari, Yesu anatokea kwa wanadamu, anazungumza nao moja kwa moja. Lakini pia Yesu huyu huyu kupitia neno lake amejifunua wazi, akiwaita wanaume na wanawake waje kwake. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie ni kwa sababu gani Mungu anataka wanadamu wapate kuokolewa, wapate uzima wa milele. Mungu anataka watu wale aliowaumba kwa mfano wake waweze kuwa naye, waendeleze utukufu wake. Huo ndio mpango wa Mungu. Ndio maana Mungu anatutafuta kila sehemu. Sasa mtazamaji, msikilizaji, unayenisikia mahali kote ulipo, tambua inawezekana ndani ya moyo wako umekata tamaa kwa sababu ya dhambi ulizonazo. Wenda wewe unasema dhambi hii inaniangamiza, imenitenga na Mungu wangu, niko uchi. Dhambi hii imenifanya mimi siwezi kurithi uzima milele. Umekata tamaa, umekosa amani, umekosa furaha, umekosa mategemeo ya aina yoyote. Ni dhambi gani itakayokufanya wewe huyu Yesu asikujali? Yesu anajali wenye dhambi. Una habari, wakati fulani Yesu alikaribishwa kwa Farisayo mmoja. Alipokaribishwa kwa mtoza ushuru, yule mtoza ushuru, enzi zile watoza ushuru walionekana ni wenye dhambi. Sasa alikaribishwa kula chakula. Alipokaribishwa kula chakula, Farisayo akasikitika sana moyoni mwake. Akasema, huyu Yesu kama angelikuwa ni mtu wa Mungu, kama angelikuwa nabii, kama angelikuwa kweli ametoka kwa Mungu, asingeongea na huyu mtoza ushuru mwenye dhambi, asingeongea na huyu kahaba, asingeweza kuzungumza na kula na huyu fisadi. Unajua, Yesu ajuaye mawazo ya mwanadamu akamwambia yule Farisayo, akasema, ikiwa mimi nimekuja mahali hapa. Tena akatoa mfano ambao ni mwepesi, akasema mtu aliuliwa na madeni ya shilingi 100,000, mfano huo, na mwingine akauliwa na deni 5,000. Yule aliyekuwa akiwadai wote akawasamehe wote. Alipowasamehe, unafikiri nani aliyemshukuru sana yule ambaye aliwapa madeni yale, aliwapa fedha zile? Farisayo akasema ni yule aliyesamehewa deni kubwa. Akasema ndivyo ilivyo. Hata wale tunawaona makahaba, wale tunaona wenye dhambi, wale tunaona wakosefu, wale wanapomlilia Mungu na kusamehewa wanapenda zaidi kuliko yule ambaye anajihesabia yeye ni mwenye haki, yeye ni mtakatifu, yeye ni mwema. Ndugu zangu wapendwa, neno hili linatuonyesha kwamba Yesu anajali wenye dhambi. Yesu anajali watu wote. Yesu anajali sisi wakosefu. Yesu anajali sisi makahaba. Yesu anajali sisi majambazi, si mafisadi. Yesu anajali watu. Ndugu zangu wapendwa, nataka nikualike kwa kweli kwamba wito wenye baraka unawaita wanaume na wanawake wote wamwendee Yesu pasipo kujali uko katika hali gani. Je, niwaulize, hospitalini wanakwenda wagonjwa au wazima? Ni wazi wanaokwenda hospitalini ni wagonjwa. Kanisa linawaita wagonjwa. Kanisa mahali pekee ambapo Yesu anawaita wanaume na wanawake kwenda kwake ni wagonjwa, waende kwake. Yeye ndiye anayewakarabati, Anasema hivi, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Haleluya! Mito iliyo hai itatoka ndani yake. Utaweza kujiuliza, mito iliyo hai ni nini? Mito iliyo hai ni nini? Fungu linalofuata katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 21 anasema hivi, mstari wa 6 hadi wa 7. Ufunuo 21 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema hivi, akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndiye shina na mzao wa Daudi, ile nyota ya kung'aa ya asubuhi. Kumbe Yesu anasema kwamba yeye ashindaye atarithi haya. Mwenye kiu, Mungu anatuita sisi wenye kiu, sisi wenye njaa, mahali kote tulipo, sisi wakosefu, sisi wabaya, sisi ambao tumepungukiwa. Wakati mwingine Yesu anasema heri aliye maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wake. Kwa nini anasema maskini wa roho? Maana yake ni muhitaji. Sisi wenye dhambi ni wahitaji. Sisi wenye dhambi ni wahitaji. Wito wenye baraka, Yesu anataka atupe uzima. Yesu anataka atupe baraka. Yesu anatuhitaji atupe neema ya pekee sana sisi wenye dhambi. Kumbe watazamaji wangu, mahali kote mlipo, mikutano yetu hii inapoendelea, ninakualika mahali kote ulipo, njoo hapa mahala usikilize neno la uzima, usikilize ukweli, usikilize sauti ya Mungu inayotuita wanaume na wanawake, wazee kwa vijana, watu wote. Ondoa umaarufu wako, ondoa kujiona kwako, nyenyekea kwa Yesu, lia, omba msaada kwake, kwa sababu anasema wale walio maskini wa roho, wale walio maskini wa roho, ufalme wa Mungu ni wao. Maskini wa roho ni wahitaji. Maskini wa roho ni wahitaji. Omba, omba, saidia masikini, saidia masikini. Kumbe tunakwenda kwa Yesu tulivyo. Tunakwenda kwa Yesu tulivyo. Kamwe usiende kwa Yesu useme kwamba hebu kwanza nitengeneze maisha yangu, niache wizi wangu, niache ukahaba wangu, niache ufisadi wangu, niache uchawi wangu, niache uongo wangu, niache usengenyaji wangu. Hapana, tunakwenda kwa Yesu kama tulivyo. Tunakwenda kwa Yesu kama tulivyo. Unamwambia Yesu, mimi niko uchi, mimi ni mbaya, mimi ni mwovu, mimi kwa kweli sistahili, naomba msaada wako, niko uchi. Yesu anakuvika, mpendwa msikilizaji wangu. Yesu anakupa vazi la haki, anakupa vazi yeye mwenyewe. Vazi ni matendo ya haki. Vazi ni matendo ya haki ambayo Mungu peke yake ndiye anayeweza kukupatia wewe mwanadamu. Wewe ni kusalimisha maisha tu. Wewe ni kusalimisha maisha tu. Wewe ni kuonyesha kwamba una kiu, una njaa, unahitaji, unamhitaji Yesu. Yesu anatafuta watu wenye nia, watu wenye nia. Ukiwa na nia, ukiwa na makusudi kwamba Yesu naomba msaada, Yesu anakupa msaada. Mpendwa mtazamaji wangu, anakupa msaada. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi. Huu ni upendo wa ajabu wa Yesu.
Wito wenye baraka unamuita kila mwanadamu, kwa sababu pendwa mtazamaji, Mungu anasema hivi, sifurahii kuangamia kwake mtu mwovu, sifurahii kamwe. Yesu hafurahii mwanadamu awaye yote apotee, hafurahii hata siku moja. Ndio maana Adamu alipotenda dhambi, Mungu mwenyewe kwa upendo wake alimvisha vazi Adamu. Yote hii ni kuonyesha upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Wewe usimtegemee sana mwanadamu mwenzako, hata mke wako, hata mume wako, hata mama yako, hata rafiki yako, usimtegemee kwa lolote lile, bali mtegemee sana Mungu aliyekupa kibali cha kuwepo katika dunia hii. Haleluya! Mtumaini yeye, mtegemee yeye. Anajali wanadamu, anapenda wanadamu, anawahudumia wanadamu kwa huruma za pekee sana. Yeye ndiye amekusudia. Una habari? Yeye ndiye amewekeza vitu vingi katika ubongo wako, amewekeza mambo mengi katika akili zako ili uendeleze utukufu wake, kwa sababu alikuumba kwa mfano wake. Unajua mpendwa mtazamaji, Mungu alipoumba vitu vyote vyote, lakini si mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa kwa namna ya pekee sana. Mungu mwenyewe, ninachukua picha jinsi gani alivyoinama, akachukua udongo akaufinyanga, akafinyanga ile sanamu, akapulizia pumzi ya uhai ndani yake. Wanyama wengine Mungu aliumba, viumbe vingine alisema vikawa, lakini mwanadamu Mungu kwa mkono wake, Mungu kwa uwezo wake ye mwenyewe alimuumba. Alisema tuumbe kwa mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu. Mungu akamuumba Adam na Eva. Wewe ni sura ya Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Thamani yako haiwezi kulinganishwa na mtu awaye yote, haiwezi kulinganishwa na kitu chochote mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani kubwa sana, na ndiyo maana Mungu hataki mwanadamu awaye yote apotee. Haleluya! Hataki mwanadamu awaye yote apotee. Ni kusudi lake atuokoe, atupe uzima wa milele. Mwenye kiu aje kwa Yesu, atampa uzima wa milele. Mwenye njaa aje kwa Yesu, atampa chakula cha uzima wa milele. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Haya yote Yesu anayafanya. Mwenye aliye uchi, Yesu anasema njoo kwangu, njoo kwangu, nitakuvisha vazi, nitakuvisha vazi. Wewe mwenye uchi, unayejisikia uko uchi, unayejiona uko uchi kwa sababu ya dhambi ulizonazo, nenda kwa Yesu, nenda kwa Yesu, kwa sababu anasema kwamba njoo kwangu, nitakupa vazi, nitakupa vazi, nitakupa vazi, ufiche uchi wako, ufiche aibu yako. Vazi, matendo ya haki. Vazi ni neno la Mungu. Vazi ambalo Mungu anakupatia ni vazi ambalo litakufanya uishi katika misingi ambayo Mungu amekusudia. Mungu anamtengeneza mwanadamu hatua kwa hatua, kwa sababu anajua kwamba wewe mwanadamu umeharibiwa. Ni kweli shetani ametuharibu, ametuharibu sana, ametuharibu. Unajua mwanzilishi wa dhambi ni shetani ambaye ameiambukiza kwa wanadamu, ametuathiri hata ubongo wetu, mawazo yetu yote yameathirika kwa sababu ya dhambi. Sasa tunapokwenda kwa Yesu, mpendwa mtazamaji wangu, tunapokwenda kwa Yesu tuko uchi. Yesu ndiye anayeweza kutukarabati hatua kwa hatua. Haleluya! Hatua kwa hatua. Yeye anakutengeneza wewe kama ulivyokuwa, anakutengeneza anavyotaka yeye. Huyu Yesu wa ajabu sana. Ndio maana anasema njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Yesu anataka twende kwake. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema hivi, Akaniambia imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake. Haleluya. Nami nitakuwa Mungu wake. Kumbe wale wenye njaa, wenye kiu wakienda kwa Yesu, anasema nitawapa haja ya moyo wao bure, nitawapa uzima, wataurithi uzima, uzima wa milele. Wapendwa watazamaji, hakuna kitu kinachotafutwa kama uzima. Uzima. Uzima tulionao, hospitali zinajengwa hizi ni kwa sababu tu angalau tusogee maisha, tusife mapema, angalau tuongeze ongeze maisha, tusipotee mapema. Ndio maana hospitali zipo, waganga wapo, ni kwa sababu hiyo, kwa sababu tunatafuta uzima. Uzima ni thamani kubwa sana ambayo tunayo, ni kiu tulionayo ndani ya mioyo yetu. Hakuna mwanadamu tuko kwenye mkutano hapa, nataka niwaambie, simba akiingia hapa, hata huyu mhubiri hataonekana. Hataonekana, hata hii mic nitaitupa huko, kwa sababu natafuta uzima. Uzima wa maana sana. Uzima. Sasa kila mwanadamu ndani yake amewekewa kuishi milele. Ni kiu hiyo tulionayo. Ni kiu tulionayo. Sasa Yesu anasema nitakupa uzima. Nitakupa uzima. Sio uzima wa miaka 30, 40, 50 tulionao sasa. Ni uzima wa milele. Mwanadamu ataishi milele. Upendo wa ajabu ambao Yesu amekusudia kwa ajili yako. Haleluya. Upendo wa ajabu. Sasa pendwa mtazamaji wangu, unaalikwa wito wenye baraka. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu, wito wenye baraka. Wito wenye baraka. Haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yesu alitoa maisha yake, ametoa neno lake. Kila itwapo leo anatuma watu wake. Kwanza anatuma malaika wake. Anatuma malaika wake waendee wanadamu kila mahala. Yesu mwenyewe anajidhihirisha kwako. Neno lake linasambazwa kila sehemu na kila mahala. Yote hii ni kuwafanya wanadamu waweze kumwelekea yeye. Huo ni wema wake wa ajabu. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, unipatie uzima wa milele? Wangapi wanasema hivyo? Mahali kote walipo, punga mkono, punga mkono. Basi naomba tusimame wote mliopunga mkono, tusimame, tusimame, tusimame. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Wito wenye baraka. Basi Mungu awabariki. Naomba tuweze kuomba kwa wale wote waliosimama. Mungu wetu, Baba yetu mwema mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa wema wako wa ajabu. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Unatuwazia yaliyo mema. Umetoa vyote ili sisi wanadamu tupate kukombolewa. Unatuita wanaume na wanawake, unatuita wazee na vijana, unawaita watu wote, kila taifa, kila lugha, tuje kwako. Na wewe umekubali kwamba utatoa vyote, utatupa uzima, utatupatia baraka za pekee katika maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante sana kwa maneno hayo. Baba, utubariki sote. Bariki nchi yetu ya Tanzania. Bariki viongozi wote wa serikali. Mungu wetu, wanaume, wanawake, vijana kwa wazee, Baba, tunatoa maisha yetu kwako, na wewe Mungu wetu tunaomba utubariki katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina.
Ufunuo wa Yesu Kristo,
Wito wenye baraka,
wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Halo, sisikii sauti. Anze, wewe unasikia?
Bado sijasikia.
Hebu jaribu kuwauliza, pengine kuna shida kidogo. Jamani,
Wito wenye baraka.
Asante. Haya, nataka kuona kitu kimoja kutoka kwenu. Nataka kuona wote ambao mmebarikiwa na neno mkinyanyua mkono wako juu na kupunga namna hii. Punga namna hii kama umebarikiwa. Mnasemaje kwa ajili ya neno? Na mtazamaji wa Star TV, tunaelekea kufikia tamati ya matangazo yetu, lakini kabla ya kufikia huko, anza, pengine kuna chochote cha kuzungumza na Watanzania.
Usisahau kualika rafiki yako, kukaa na familia yako karibu, kumwalika jirani yako, ndugu yako, tayari kwa kusikiliza neno la Mungu.
Naam. Naam. Naam, mtazamaji, namna hiyo una nafasi pia ya kuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia mitandao ya kijamii ya Star TV Tanzania, ukipitia huko Facebook, Instagram na vile vile Twitter, utatupata huko na utaendelea kuyapata matangazo yetu moja kwa moja na ukaendelea kubarikiwa juu ya kile ambacho kinatoka hapa. Nikukumbushe tu kwamba hii ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa Gilgal Redemption Ark, shirika lenye umiliki wa vituo vya shule ya sekondari ya Gilgal, lakini vile vile shule ya msingi ya Gilgal hapa mkoani Njombe. Ni kukaribishe sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia, usichoke kufuatilia. Na kukumbushe pia kwamba anze ni matangazo ambayo yanaruka siku tatu kwa wiki bila shaka. Ni siku gani na siku gani?
Ni Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili saa 1 jioni.
Mpaka saa 2 kamili za usiku. Mtazamaji, namna hiyo tunaendelea kufurahi kwa pamoja na vile vile tunaendelea kujifunza. Nikukumbushe tu kwamba ulikuwa na mimi ni Dickson Kanyika na mwenzangu ni
Anzenge Chikwanda.
Basi kwa pamoja tunafikia tamati, lakini kabla ya hapo nikukumbushe tu kwamba hivi punde wakati sisi tukikuaga hapa, basi kwaya ya Gilgal itaingia hapa ikiendelea kukuburudisha ikikuaga namna hiyo na kusitisha matangazo yetu kwa siku ya leo. Asante na endelee kutazama Star TV Tanzania.
Ukingoni mwa mto